Mustafa Jumbe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabatini, kata ya Tandika.
Sauti
Leo tuko hapa katika mkutano huu wa hadhara wa nje wa kufikisha utekelezaji wa ilani kwa wananchi. Nimetoa utekelezaji wa ilani huu kupitia ngazi ya chama, nimeanzia kamati ya siasa, halmashauri kuu, mkutano mkuu, na leo kama mnavyoona nimewaita wananchi wangu wa mtaa Mabatini kuwasomea utekelezaji wa ilani wa mwaka 2019 2024. Lengo langu ni kuwasomea utekelezaji huu wa ilani waelewe yale ambayo niliyoyafanya katika mtaa wangu kwa kipindi hichi, kuanzia upande wa usalama, afya na mazingira, elimu na miundombinu. Katika mambo ambayo natakiwa niyawaambie hapa pia ni shughuli ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amefanya katika mtaa wangu. Mambo chungu nzima ameyafanya Mheshimiwa Rais katika mtaa wetu huu kata ya Tandika. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la mkutano wetu huu wa hadhara, kuwasomea wananchi utekelezaji wa ilani katika mtaa wangu huu wa Mabatini.
Pengine kumefanyika kwa miradi kiasi gani katika mtaa wako? Ungeidadavua kidogo kile ambacho kipo katika ilani Kwa ufupi.
Kwa ufupi tu.
Kimoja ambacho kipo katika ilani yangu ni ulinzi na usalama. Sisi wenye viti ni wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mtaa. Ulinzi na usalama wa mtaa katika eneo langu hili au kata ya Tandika kwa ujumla na kata nyingine ilikuwa katika hali mbaya kutoka 2019 kuja mpaka hadi, lakini nimefanya mambo, nimeshirikiana na wananchi mpaka leo Mabatini ipo vizuri. 90% usalama unapatikana katika mtaa Mabatini. Lakini tukija katika masuala ya elimu, nimefanya jitihada kwa kushirikiana na walimu wa shule ya msingi Mabatini, Makamba na shule nyingine. Lakini Mabatini nilikuwa napeleka zawadi katika shule ile kwa wanafunzi waliofanya vizuri, waliopata kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10, nilikuwa nawapa zawadi katika mikutano ya hadhara. Lakini katika swala la usafi nilisimamia eneo ambalo lipo katika mtaa wangu. Tumepata hospitali ya kata safari hii katika mtaa wetu wa Mabatini ambayo imejengwa kwa pesa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mkurugenzi wetu wa manispaa Temeke na mbunge wetu pamoja na Mheshimiwa diwani wa kata yetu. Nimeshirikiana nao vizuri mpaka leo Mabatini iko safi, iko vizuri kabisa. Asante.
Kabla ya kujengwa kwa hiyo hospitali kulikuwa na hali gani katika mtaa Mabatini?
Kabla ya kujengwa kwa hiyo hospitali katika mtaa Mabatini, kiukweli sio mtaa Mabatini, kata ya Tandika, wananchi walikuwa wanapata tabu, walikuwa wanakwenda kata ya Sandali, walikuwa kwenda mashine ya maji, wanakwenda hospitali ya Malawi. Lakini leo Mabatini watu wanapata huduma masaa yote, wakifika pale katika vituo watu tena hawaendi mbali. Mtaa Mabatini tumefaidika kwa sababu hospitali imejengwa katika mtaa wetu.
Asante.
Asante sana.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.